Ambacho watu wakasema kwa hiki labda tu wakirekebisha hapa, unaelewa eh? Kwa inawezekana Simba amekwenda Constantine kwa alicheza, alipoteza, lakini mechi ambayo wao ndio itakiwa waweze kushinda ile mechi. Walikuwa kwa wewe, ndio walifungwa 2-1 mpaka half time wanaongoza goli 1. Kipindi cha pili wanakuja ruhusu magoli 2. Lakini mechi ambayo ilikuwa iko 50-50, Simba anaenda na wao wanakwenda. Simba anakosa magoli mengi katika mechi ambayo ni ya away. Kwa hiyo kuna kitu ukiangalia unagundua hapa mechi ya pili kuna jambo watafanya. The same ameenda kule Sfaxien, Tunisia, the same. Kwa hiyo ni mechi ambazo unaweza ukafungwa. Yanga alienda kucheza nafikiri na Algeria na Belouizdad na baadaye na MC Alger. Alifungwa magoli 3 nafikiri 2, lakini ilikuwa ukikaa ukiangalia unashangaa Yanga amefungwaje? Sababu almost vitu vingi alikuwa yeye amevidominate. Kwa hiyo inakutilia hope kwamba mechi ya marejeano wanaweza wakafanya kitu. Lakini Simba amefungwa, amezidiwa kwenye kila eneo.
Ile ilikuwa game plan ya mwalimu kwenda labda kucheza kwa namna hiyo.
Yaani uende ukacheze uzidiwe kwenye kila eneo.
Kuzuia, labda target yake ilikuwa ni kuzuia na si kwenda kufunga.
Kuna tofauti kati ya kuzuia na kuzidiwa kwenye kila eneo. Kuzuia maana yake unakaa nyuma unasubiri haje uweze kufanya counter attack. Lakini wao walicheza na walikuwa wamezidiwa kwenye kila eneo. Walifanya makosa kwenye kila eneo, hawakuwa na ubora kwenye kila eneo, ndio maana walishindwa kupata hata only shot on target kwenye mechi ya finali.
Hiyo Simba wamezidiwa na hapa wakija Zanzibar pia inaweza ikawa Berkane wakawa wazuri zaidi pia.
Sasa hii ni mechi nyingine, ile ni another chapter na ile ni chapter nyingine. Mpira una maajabu yake, una vitu vyake vingi. Hatuwezi tukawatoa kwenye mchezo. Tunachozungumzia, tunazungumzia uhalisia wa soka kwamba when it comes kwenye all factors remain constant, Simba ana wakati mgumu, lakini haimfanya sijiandae akapata matokeo, kwa sababu mpira wakati mwingine una mambo ya kushangaza, aliye bora anapoteza. Tushashuhudia mechi kadhaa hapa, timu unaiamini kwamba hii nayo inafungwa timu hii, mtu anacheza na mtu wa mwisho na anapoteza. Tumeshuhudia juzi Man City anacheza mechi na timu ambayo imeshuka daraja Southampton, yeye akiwa anapambana aende kwenye top 4 alikosa matokeo. Kwa hiyo uoga vinatokea vitu kama hivyo, lakini vikitokea ndo tunaanza kuvidiscuss baada ya kutokea. Hatuwezi kuanza kudiscuss kabla hajatokea.
Kuna kauli za msemaji wa Simba Ahmed Ally akasema kwamba kwa yeyote ile wakimbaini anahusika kuizuia Simba kuweza kuchukua ubingwa kwa njia yoyote ile. Na hapa zaidi anawabeza, anawazungumzia wapinzani. Na akasema kwamba kama wakiwabaini basi makaburi ya Kisutu au nani kule yatawahusu. Hii kauli kimpira imekaaje? Na ni kama kitisho, lakini kwenye mpira nyie mnaizungumziaje kama wachambuzi?
Mimi nafikiri sio kauli njema yenye afya kwa ustawi wa mpira wetu, kwa maana ukiwa ni mchezo wa fair play. Ndio nikasema kwamba hivi vitu huwezi kuvisikia kama utakuwa ume invest in the pitch. Yaani kama utakuwa umewekeza kwenye timu yako, huwezi kupata mawazo ya kuzungumza hiyo ambayo wamekuwa wakivizungumza wao kwa utashi wao. Ukiwa na timu bora utafikiria namna gani ya kupata matokeo. Sasa mimi siamini kwamba kama una kikosi ambacho kimesheheni, mtu mwingine na anafanyaje wewe usipate matokeo? Yaani anafanyaje? Umesajili vizuri, una quality nzuri, mtu anafanyaje? Si unaelewa? Yaani haingii, yaani haiwezekani. Lakini ukishaona vinaanza hivi vitu, maana yake tayari kuna sehemu panavuja, kuna weakness mahali ambako ipo. Kwa hiyo wanajaribu kutaka kuzungumza kuonyesha kwamba kuna hujuma zinapatikana. Hapana, Simba amecheza mechi ya kwanza mpaka anafika fainali, hakuhujumiwa. Unaona kote kama watu wangetaka kumhujumu, si wangemhujumu asiingie robo fainali, wangemhujumu asiingie nusu, mpaka anaingia fainali. Unaelewa sijui? Na kwa hiyo hujuma, kwa sababu alikuwa anakutana na timu ambazo alikuwa anaweza kuzibato. Kama hujuma haiwezi kaanza leo, maana yake hao watu walikuwa na hujumu kote na mbona hawakufanikiwa? Kwa hiyo maana yake kinachoweza kuamua ni quality ulionayo ndio pekee ambayo itakufanya wewe upate matokeo. Kwa hiyo ni vema wakastiki kwenye kutengeneza timu ikawa na ushindani. Hauwezi kuwa na pressure. Wamekwenda kule Marekani, tumeweza kuona mechi imechezwa in fair game na wao ndio walikuwa na advantage kwa maamuzi, lakini bado walipoteza. Kwa hiyo ni wakati wa kufikiria kutengeneza timu zaidi kuliko kuanza hizi kauli ambazo hazina afya. Mpira sio uadui, lakini mpira tunafahamu mashabiki wa Simba hawapendi Yanga iweze kusogea na wa Yanga hawapendi Simba iweze kusogea kwa maana ya kiushabiki. Sawa? Lakini si kwamba leo eti Yanga au Simba anaweza kaenda kaizuia mwingine asichukue ubingwa eti kwa sababu, hapana, mimi siwezi kuamini katika jambo kama hilo. Kwa nafikiri ni maneno ambayo yamezungumzwa ikiwa ni sehemu ya kile nilichokuambia kwamba sasa hivi ni kama watu ambao wanaanza kutafuta kushift burden na kuhamishia mzigo sehemu nyingine. Ikitokea wamepoteza, ili tuanze kudiscuss factor nyingine ambazo hazipo, tukasahau uhalisia kwamba walikuwa na kikosi cha kawaida. Yeah.
Ukiachana na Simba na finali ndio hiyo hapo Jumapili, kuna swala lingine la Aziz Ki ameondoka, lakini kuna maneno mengi wanasema kwamba Aziz Ki ameondoka akiwa mchezaji huru. Hilo unalizungumziaje?
Ni aina ya mentality ambazo mpo nazo wengi mashabiki wa soka na wapenzi wa soka wa Tanzania. Sasa kama angekuwa ameondoka huru, kuna mtu ambaye yani anakuwa na mkataba ambao unaishia katikati ya msimu, unaonaga wapi? Yaani unaonaga wapi mkataba wa mchezaji unaishia mwezi wa 5 wakati ligi zinaisha mwezi wa 6? Ulishaga wapi? Unaelewa? Kwa hiyo manake ingekuwa kama aondoka huru, angeondoka mwezi wa 7, ligi zishamalizika. Aziz Ki alisaini miaka miwili na Yanga wamefanya business na wamefanya biashara nzuri tu, ya pesa nzuri tu ambayo wamefanya Yanga. Kwa hiyo nafikiri ni maneno tu ambayo tumeyazoea katika mpira wetu ya kubeza kila kitu, lakini Yanga wamefanya biashara, ndio maana ameondoka wakati msimu ukiwa unaendelea. Anaondoka, Yanga wana mechi zingine ambazo ziko mbele yao, wana mechi ya fainali ambayo iko mbele yao. Kwa hiyo kuna nani ambaye anaweza kana mkataba ambao unaishia katikati, mkataba ni wa aina gani duniani? Kwa hiyo sio kweli, ni mchezaji halali wa Yanga ambao wanamuuza kwenda huko aliko kwenda kwa mkataba wa miaka miwili ambao amesaini kule.
Sasa sijajua ni mimi sijaelewa vizuri au imekaaje. Aziz Ki tayari ameondoka Yanga akiwa kama mchezaji wa Yanga ama ameondoka tayari alishauzwa kwa nani hawa? Ni Wydad, tayari ashauzwa.
Aziz Ki aliuzwa muda mrefu, na mimi nilikuwa ndo mtu wa kwanza kuambia hizi taarifa. Alishauzwa muda mrefu, biashara ilishafanyika, lakini walikuwa na makubaliano baina ya Yanga na Wydad ni wakati gani ambapo watamuhitaji, na wao walikuwa wanamuhitaji aweze kuwahi kabla, wakiwa wanajiandaa na michuano hii ya klabu bingwa ya dunia ambayo inaanza very soon. Kwa Yanga walikuwa wanalifahamu, na ndio ukiangalia tokea biashara ilifanyika, hata Yanga walikuwa hawamtegemei tena Ki kwa asilimia kubwa. Mechi nyingi alikuwa hatumiki kwa Yanga, sababu tayari walianza kujiandaa kuwa na maisha nini bila kuwa na nani na Aziz Ki. Kwa hiyo yalikuwa ni makubaliano ya kibiashara, lakini biashara ishafanyika muda mrefu. Ndio maana Yanga wakaanza mipango mapema ya kutafuta replacement ya Aziz Ki.
Aziz Ki kwa sasa ni nani labda?
Feisal Salum Feitoto.
Feitoto anarudi tena Yanga.
Feisal Salum Feitoto.
Hii tumeisikia sana tunazungumza mara Simba mara Yanga. Unaweza ukatuambia nini mashabiki wa Yanga waelewe kwamba Feitoto anaingia Yanga, yani kwa evidence gani?
Mashabiki wa soka wanaelewa. Mara nyingi ninapozungumza inakuwa kama ninavyozungumza. Kama ambavyo nilizungumza juzi na jana, ndivyo naongea leo na kesho.
Na hiyo Feitoto tutegemee msimu unaokuja ndani ya Jangwani.
Pigia mstari.
Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV.